Kitana binti wa Lukindo, kwa tuhuma zote unazokabiliana nazo dhidi ya uhalifu na mambo yote unayofanya ndani ya himaya hii, bado upo gerezani unarudia tena makosa yale yale. Unajikuta we ni nani hapa eh? Sasa kuanzia sasa hivi nakupa siku 2 uje mbele yangu ukiwa na majibu yote kuhusiana na tuhuma zako zote zinazokabili, la sivyo na kuhukumu kifo kwa kunyongwa.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana mama.
Hilama hilama hila hilama hilama shiva. Hilama hilama hila hilama hilama shiva.
Ngalewa, unaenda wapi?
Naelekea himaya ya Sumve. Nimeona mzimu wa Kopaku ukirudi tena. Safari hii unarudi kwa nguvu ya ajabu na unakuja kuangamiza himaya yote ya Mantare. Na mimi siko tayari kuona himaya ikiingia matarini au kuona binti asiye na hatia akihukumiwa kwa makosa ambayo hahusiki nayo.
Kuhusu usalama wa Kitana niachie mimi, lakini kuhusu Kopako siwezi kuingilia kwa sababu hayanihusu.
Na hiyo ndo sababu ya mimi kunifanya niende himaya ya Sumve. Ninahitaji kudhibiti mzimu wa Kopaku. Kwa sasa nimeuzuia kidogo, lakini nguvu niliyoiweka kuzuia mzimu wa Kopaku usifanye mauaji imeanza kuisha. Hivyo hivi karibuni mzimu wa Kopaku utatoroka pale nilipofunga na kurudi kuleta maangamizi. Sasa lazima nifanye jambo kabla jambo hilo halijatokea.
Umefanya vyema kuja kwenye himaya ya Sumve. Ngalewa, nenda. Kuhusu Kitana niachie mimi.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo ngalewa. Ngalewa ngalewa mama ye. Ngalewa ngalewa mama ye ngalewa.
Kitana mwana wa Lukindo, umekubali kukiri makosa yako kwamba wewe ndiye mchawi mkuu na mauaji yote yanayoendelea katika hii himaya yanasababishwa na wewe. Uko tayari kukiri makosa yako?
Hapana, mimi sihusiki na chochote kile. Mnanionea tu.
Kitana, nisikilize. Mimi ndiye msaada wako pekee niliyebakia. Unatakiwa ukubali makosa yote unayoshutumiwa, na kama utafanya hivyo nitakusaidia kukunusuru katika kifo. Lakini kama utakataa, basi jua wazi adhabu ya kifo ipo juu yako.
Kitana mama oh kitana. Kitana eh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana oh kitana. Kitana mama oh kitana. Kitana eh. Mayogoke yogoke. Mama yogoke yogoke. Mayogoke yogoke. Mama yogoke yogoke.
Mkuu, naomba unisaidie. Naomba mwanangu arudi. Nisaidie mkuu. Mwanangu wa kike wa kipekee peke yake. Naomba unisaidie mkuu.
Sikiliza. Unajua sisi tulikuvumilia sana kwa muda mrefu. Kumbuka hata lile kafara ulotoa kwa mwanao wa kiume lilikuwa sio chaguo letu. Ila kwa yule mwanamke ilikuwa ni sehemu sahihi kabisa.
Mkuu nisaidie. Lakini yalikuwa sio makosa yangu. Makosa ni ya Kitana, ndiye aliyemtoa. Nisaidie mkuu. Mimi nilishatimiza nilichotakiwa kufanya. Mwanangu wa kike nampenda sana. Mchukueni huyo wa kiume, hata mkewe mchukue, lakini mtoto wangu wa kike mnirudishie. Nampenda sana. Niachieni Kabula wangu jamani.
Sikiliza, mimi nilishakubeba sana, lakini kwa hili limeshindikana, na ulishindwa kutekeleza ahadi yako kama ulivyoahidi, na ndio maana na sisi tukaamua kumchukua yule binti yako ambaye wewe unampenda.
Nisaidie mkuu. Mkuu nisaidie. Nisaidie mkuu. Mtoto wangu wa kike nampenda sana, lakini mimi nilitoa mtoto wa kiume ambaye alikosa ni Kitana, sio mimi. Nisaidie mkuu.
Kwa hilo ulishachelewa tayari. Na hata hivyo, habari njema ninakwambia kwamba leo ikishafika jioni mwanao tunakula nyama.
Hapana mkuu, nisaidie mkuu, nisaidie. Mkuu nisaidie.
Wewe ulikuwa unachekelea sana kula nyama za wenzio. Sasa leo unacholia nini? Kama uliona wenzako wanatoa, roho ilikuwa inawauma. Sasa na wewe haina haja kulia, iliyobaki ni chekelea.
Lakini mkuu,
Mimi ndio nishasema, Blali Kalasi Kindunga we. Potea!
Njabela mama. Ujue mimi najiuliza, hii mimba ya mme wako au ndo ya mganga?
Wewe Manyakenda, una akili sawa sawa kweli? Maswali gani unaniuliza wakati unajua fika mimi ni mke wa mtu? Hii mimba ni ya mume wangu.
Njabela, sasa hapo umbea gani nimeufanya? Kuuliza ukweli ni umbea?
Wewe utakuwa na matatizo wewe. Na kuona kabisa utakuwa una upungufu wa akili. Alafu pia hayo maneno unayoongea naomba ukome na uniheshimu. Na huo umbea wenu mnaotangaza hapa kwenye himaya, naomba msinizoee Manyakenda.
Himaya imetapika. Kila mtu anajua kuhusu mimba yako. Mimi ninafikisha tu ujumbe kwa watu wasiokuwa na ujumbe. Himaya nzima inajua kuwa wewe una mimba ya mganga na ulitembea na mganga ili mume wako apone, na kupona mpaka sasa hivi. Mganga amekutapeli.
Narudia tena nakwambia Manyakenda, wewe na hao wenzio mnaosambaza huu umbea hapa kwenye himaya, sipendi na kitawatokea puani, sawa? Naomba msifuatilie sana maisha yangu. Angalieni mambo yenu, maisha yangu miache kama yalivyo.
Nishaanza kukua sasa.
Baba, kwa nini Kitana ameshikiliwa muda wote huu? Na mimi ninavyohisi hana hatia.
Sikiliza mwanangu, tumemshikilia Kitana kwa ajili ya uchunguzi. Iwapo upelelezi dhidi yake ukikamilika, akiwa hana hatia ataachiwa, lakini kibainika ana hatia, kama kawaida atamhukumu kifo, tena kwa kunyongwa.
Lakini mimi naona hana makosa. Hisia zangu zinaniambia kabisa hahusiki na matukio hayo.
Zumo, wewe na kuandaa kuwa mfalme wa himaya hii baadaye.
Usipende kuendeshwa kwa hisia kuhusu mambo makubwa kama haya. Unatakiwa utumie akili ili uweze kutatua jambo lolote ile ambalo limekukabili mbele yako. Huwezi kusema Kitana hana hatia kirahisi namna hiyo. Lakini kumbuka amekamatwa na mambo kibao akiyafanya, hususan ya kishirikina. Inasadikika ameua watu wengi tu. Unawezaje wewe kusema kwamba hana hatia? Halafu isitoshe, moja ya marufuku tuliojiwekea kwenye himaya hii, mojawapo ni swala la ushirikina. Lakini yeye imejulikana anayafanya hayo hayo.
Sawa, lakini tuangalie njia nyingine ya kumpunguzia adhabu.
Acha siku itakapofika. Alafu vipi maandalizi ya sherehe za mavuno?
Kila kitu kipo sawa, sitoweza kukuangusha.
Sawa, nakutegemea wewe ndio ulisimamie jambo hilo kwa makini zaidi.
Nisikilize Minza. Hiki kitu tulichokianzisha naomba tukisitishe kuanzia sasa.
Sayole, kwa nini unasema hivyo?
Nilionana na mumeo. Amenitolea maneno makali sana. Na alikuwa ni mtu mwenye hasira.
Nikwambie kitu Sayole. Mume wangu ni mwanaume tu akiwa nje, lakini akiwa ndani ana wanaume wote. Kwa hiyo asikutishe kwa chochote kile. Mimi nakupenda.
Sasa itakuwaje kama mimi nikija kupata matatizo huko mbele?
Nakupenda. Mimi nakuahidi. Kwa sababu uko na mimi huwezi kupata matatizo yoyote. Mume wangu hawezi kukufanya chochote. Tatizo lako ni tatizo langu pia. Unajua mimi nimekumbuka vitu vingi sana kutoka kwako. Hasa ile mara mwisho tulivyoonana.
Sawa, tunaweza tukaondoka.
Haena Mantale, mtukufu Malkia. Samahani.
Umekataa kukubali ukweli, basi utaukubali umauti. Nitakutupa mbele ya chifu kama chambo kwenye ndoano, na damu yako ndiyo itakayorainisha njia ya azima yangu. Chifu asipokutoa kafara kwa mikono yake, basi Faro hatakosa shabaha. Lazima ufe, si kwa sababu una hatia, bali kwa sababu uhai wako ni kizuizi kwa hatima yangu.
Dada Njabela, Mpaka lini utaendelea kumvumilia huyo mwanaume ikiwa yupo kwenye ile hali? Haujui ni lini atapona. Huoni kama unapoteza muda wako dada?
Hivi Wadeka, kwa umetoka huko nyumbani kwako kuja kuniambia maneno kama hayo? Unasahau kuwa mimi ni dadako? Alafu iwe nimvumilie mume wangu anaumwa na matatizo. Huyu ni mume wangu, sawa? Naomba uachane na maisha yangu. Nimemchagua yeye kama mume wangu. Mambo yangu mimi hayakuhusu.
Usiseme kama hivyo. Mimi ni mdogo wako. Hiyo hali unayopitia mimi inaniumiza. Sipendi kuona ukiwa katika hiyo hali. Kwa sababu unapoteseka wewe lazima na mimi niumie. Hebu angalia, wewe ni mjamzito. Unategemea mimba nani atailea? Ikitokea tatizo hapa, mimi ndo nitahusika kwa sababu mimi ndio ndugu yako.
Kuhusu ujauzito wangu, wewe wala hata hukuhusu. Na unanishauri hivyo kama na au kwa sababu wewe ni mke wa mlinzi mkuu Faru, ndio maana una uwezo wa kuniambia chochote kile. Sawa, uwe na mipaka ukiwa unaongea na mimi. Tangu mwanzo nilikuona Wadeka, umebadilika sana. Tangu uolewe na mlinzi mkuu wa himaya, umebadilika, hata kuja kuniona ndugu yako umenisusa. Au kwa sababu unahisi mimi nimeolewa na mwanaume maskini ndio maana unakuja tu kuniambia maneno ya kashfa kama hayo. Kama huna cha kuongea naomba uondoke.
Siwezi kuondoka, nikuache uendelee kuteseka. Ninaweza kuongea na mume wangu, yeye ni kiongozi. Akakutafutia mwanaume katika marafiki zake au viongozi wenzake, akakuoa na ukaachana na haya maisha ya mateso.
Kuwa na mipaka, toka kwangu.
Ausaka, Ausaka, aus.
Toka.
Ausaka, aus, Ausaka, aus.
Wewe ni mrembo sana na hutakiwi kuwa mlinzi. Muonekano wako unaonekana dhahiri ungekuwa malkia wa himaya hii. Unaonaje nikakupa hiyo nafasi?
Mimi naogopa. Itawezekanaje mlinzi kama mimi nikawa malkia?
Mimi ndio chifu ajaye na nahitaji kuzungumza na wewe. Baadaye njoo nyumbani kwangu.
Ahena Mantare, Ahena Mantare,